Shukuru kwa yale unayoenda kuyatenda usiku wa leo. Tunaomba ya kwamba mfalme wa ajabu, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 9, ya kwamba maajabu yanaenda kutendeka katika mkutano huu. Nguvu zako zinaenda kushuka katika mkutano huu. Neema yako, kuna watu unaponya, kuna watu unaokoa mioyo yao, kuna watu unahifadhi, kuna watu wanakombolewa. Uinuliwe Bwana na upewe sifa unapoenda kutenda makuu, unapoenda kusema pamoja na sisi. Asanti kwa wote hao ambao wanatutazama. Tuomba ya kwamba Jehova utahifadhi maisha yao, utawaweka salama na kutetea maisha yao. Uinuliwe na upewe sifa kwa yale unaenda kufanya usiku wa leo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, tunaweza tukasema amen kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Nashukuru Bwana jioni ya leo ametupatia another opportunity tuweze kusikia neno lake.
Yes. Wow. Yes.
Karibu.
Na nashukuru Mungu kwa sababu watu wametegea neno sana.
Yes.
Kuna watu hadi wameni inbox wananiuliza tunangojea neno.
Yes.
Na wanasema likuwe la maana sana na la baraka kama jana usiku.
Oh yes. Yes. Oh my God.
Sijui jana usiku watu walisikia nini, lakini leo ndio atatusaidia hata na zaidi.
Roho wa Bwana atatusaidia katika hiyo. Kabisa.
Kwa hivyo watu wasikie ya kwamba tumewakaribisha, na kama vile tunawaomba tafadhali tusaidieni kushare ili watu wengi wafikiwe na injili hii ambayo tunaendelea nayo.
Yes. Aha. Yes. Amen. Aha, na watu wasinyamaze.
Na watu wasinyamaze, waandike messages, na tutashukuru Mungu kwa sababu ya kile kinakwenda kutendeka.
Aha, aha. Exactly.
Tulianzia topic jana na tunaongea mambo ya midwives.
Aha. Yes.
Na midwives sijui kama unajua ni jina ambayo haina gender.
Aha.
Midwife anaweza kuwa mwanaume ama mwanamke.
Yes. Hakuna mid husband.
Hakuna mid husband, wanakuwaga midwives.
Okay. Yes.
Hata wanawake wakisharishwa na wazee ama vijana wanaitagwa midwives.
Midwives. Aha.
Na sisi tukasema jana tuko hapa kama midwives ili tusaidie watu kuzaa kile Mungu alikuwa anakusudia wazae.
Aha. Kusaidia hawa. Yes. Aha. Very true.
Na mtu azaagi peke yake, anasaaga kwa kusaidiwa, anakuaga ada watu wengine.
Hapana. Very true. Aha.
Na ndio sababu Mungu amepeana hizi nguvu tukaweze kujumuika pamoja, tuhakikisha watu wamezaa kile kinaitanishwa na majina yao.
Yes. Aha. Yes. Very true.
Tulisema ya kwamba after 9 months kuna kuaga na mtoto atazaliwa.
Aha. Yes.
Na Mungu ni mwema, leo ni tarehe 1 na lazima tutazaa wapendwa, liwe liwalo, kuwe na vita kusikuwe na vita.
Oh yes. Yes. Ati hauonekani kabisa.
Wanataka kuona mahali nini imefika. Kanisa yetu inakuwa mzuri siku hizi, hakuna mahali tunarukwa.
Okay, sawa.
Ulikuwa unaonekana sana, wacha hata mimi nionekane.
Haya. Asante.
Mwanamke azaagi peke yake, kuna ile nguvu ako nayo ya kudrive mtoto, ndio sababu anaambiwa push mtoto atoke, lakini kuna watu wanasaidiaga mtoto.
Aha. Yes. Aha, aha. Aha.
Kuna kitu kinaitagwa mayai.
Yes.
Wakati kuku amelalia mayai, kabla hayaja ni kuagua ama ni kufanya nini?
Yes. Aha, aija, ni kuaguliwa.
Ya kuaguliwa.
Aha.
Wakati mayai inaaguliwa, ukienda ukute kale kafaraga kadogo kanang'ang'ana kutoka kwa cell, ugoge ile shero ndio ukasaidie, ako kafaraga lazima katakufa.
Aha. Yes. Aha. Aha. Ni kukufa kuwa kana kufa.
Kuna msaada ingine hatutaki, kwa sababu watu wengine wanafikiri ni kusaidia wanasaidia na ni kumaliza wanamaliza.
Yes. Yes. Aha, aha, aha.
Mimi naongea kuhusu mkunga, mtu ambaye atahakikisha umedeliver safely, mtu ambaye hana kinyongo na mtoto wako, mtu ambaye hana shida na baraka yako, mtu ambaye hana kinyongo wakati Mungu anatenda kile alikuahidi.
Yes. Yes. Aha, safely. Yes. Exactly. Aha.
Na tunataka kuzidi na kutangaza hivi, hata kama kumekuwa na magonjwa, hata kama kumekuwa na hitilafu katika miezi ambayo imepita, tunataka kutumia uchungu wa magonjwa na korona na nini, tuhakikishe miezi ambayo imebaki.
Yes. Yes. Aha. Yes. Yes.
Pastor, tumebaki na miezi 4.
Yes.
Hii miezi haitakuwa ya kitu kingine, ni kuzaa, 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 kuzaa.
Oh yes. Aha, aha.
Hatuna mambo mengi, tunataka breakthrough zinaitagwa back to back.
Breakthrough, breakthrough, breakthrough. Yes, yes.
Nataka before tuende Christmas watu wakuwe na miujiza, wanaweza kuhesabu waseme Mungu alitutendea hii, Mungu alifungua hizi njia, Mungu alitengeneza milango hizi katika maisha yetu.
Aha. Yes. Very true. Aha. Very true.
Tuko na miezi ya kufanikiwa, tuko na miezi ya Mungu kutenda jambo katika maisha yetu.
Yes. Oh yes.
Ile miezi imebaki ni nyingi sana, dunia yote including ya wewe.
Aha. Aha.
Mungu aliitengeneza na siku 6.
Yes.
Mm-hmm. Aha.
It was only 6 days.
Yes.
Chochote unaonaga dunia hii kilitengenezwa within 6 days, hata mwanadamu akiweko.
Aha. Just 6 days. Aha, very true.
Sijui Mungu atatumia siku ngapi mwaka wa 2020 kubadilisha maisha ya mtu ambaye anatusikiliza.
Aha. Oh, yes. In the name of Jesus. Aha.
Msikubali kuaminiana na shetani.
Yes.
Msikubali kusema mwaka huu umepotelea chini.
Yes.
Hapana, mtu anaweza shida kwa duka na hajauza kutoka asubuhi mpaka jioni jioni, lakini customer mmoja anapoingia ananunua vitu na bidhaa zenye ungeliuza the whole day.
Aha. Yes. Aha. Oh, yes. Aha. Oh, yes. Aha. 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 Yes.
Kuna baraka inaitagwa ya 11th hour.
Mm. Yes. Aha. 11th hour.
Muujiza unaokujaga majioni majioni, wakati mtu ako karibu kutokea, jambo linatendeka, mambo yanabadilika, maisha yanageuzwa, muujiza unapatikana, testimony inapatikana.
Mm. Aha. Aha. Yes. Oh, yes. Aha. Yes. Aha. Yes.
Usiku wa leo kuna watu, pastor, process ya kudeliver kwao, kuzaa kwao imefika.
Aha. Mm. Yes. Aha. Oh yes. Mchungaji, kuna kitu ulituambia mchana leo tulikuwa mahali ku launch kampuni.
Yes. Exactly.
Kwa hivyo watu wanabarikiwa sana na hii corona.
Yes. Watu wasiblame corona.
So wasiseme ni corona.
Leo nilikuwa kudedicate nini?
Aha. Aha. Ya land. Kampuni ya land.
Sio duka, nilikuwa kulaunch kampuni ya land.
Aha. Yes, ya land. Na kuna kitu ulituambia ya kwamba kile ambacho umbali wa baraka zetu ni time.
Yes. Yes. Tofauti ya hapa na mahali baraka iko ni time peke yake.
Ni time. Ni time.
Yes.
Aha. In other words ni kusema wakati mtoto ako kwa tumbo, tofauti yake kuwa kwa shida ile kitu inafanya tusimshike kwa mikono ni time.
Yes, ni time peke yake.
Time yake ikifika ya kutoka kwa tumbo tunamshika kwa mikono.
Anatoka. Yes.
Mm-hmm.
Mtoto anashikwa na mkono, tunapiga shangwe na vigeregere, tunaiba hapo kwa sababu kitu kimefanyika.
Yes. Yes. Aha. Yes.
Na jana Mungu alisema kuna watu watasahau na uchungu, kwa sababu wakati mtoto atazaliwa tutasahau na mateso.
Aha. Aha. Yes. Oh yes.
Kuna mtu ninamtabiria usiku wa leo ajiweke tayari, ako karibu kusahau na mateso mengine aliyopitia katika maisha yake.
In the name of Jesus. Aha. Oh yes. Mm-hmm. Oh yes.
Kuna mtu atasahau na mahangaiko mengine yamekuweko katika maisha yake.
Aha. Yes. Aha.
Ningelipenda tuongozwe na neno la Bwana.
Mm-hmm.
Na ningelipenda usiku wa leo tunapoongea mambo ya midwives tuongee kuhusu vita ya midwives wabaya. Jana tuliona midwives wazuri, tuko na midwives wengine ni wabaya sana.
Yes. Yes.
Na nataka tusome kitabu cha Exodus 1:15 to 19.
Exodus.
Exodus 1:15 to 19.
Mm-hmm.
Unaweza kuinvite watu, unaweza kushare the message, watu wafikiwe na ujumbe huu.
Exodus 1.
15 to 19.
Na ninatambua uwepo wa Josephine.
Karibu sana dada yetu.
Asante sana mrembo. Tunashukuru Mungu kwako.
Na asalimie B
Usalimie be.
sana.
Yes. Aya, Exodus chapter number 1 and verses number 15.
Yes. Yes.
The king of Egypt said to the Hebrew midwives.
The king of Egypt said to the Hebrew women, midwives.
Yes. Midwives, whose names were Shiphrah and Puah, when you help the Hebrew women in childbirth,
Yeah. Yes. Wakati unasaidia wanawake wa Kihibirania, sio wote wa Kihibirania.
and observe them on the delivery stool, if it is a boy, kill him.
Kama ni mtoto wa kijana huwa.
But if it is a girl, let her live.
Wachilia aishi.
The midwives, however, feared God and did not do what the king of Egypt had told them to do.
Yes.
They let the boys live. Then the king of Egypt summoned midwives and asked them, why have you done this?
Yes.
Why have you let the boys live? The midwives answered Pharaoh, Hebrew women are not like Egyptian women.
Yes.
They are vigorous and give birth before the midwives arrive.
Oh yes.
Mm-hmm. Niendelee.
Okay, before the midwives arrives, fikisha hapo kwanza ndio tuende pole pole.
Aha. Yes. Aha, aha.
Ni watu ambao nataka tuwazungumzie.
Yes.
Midwives ambao ni wabaya.
Aha.
Watu ambao wanaitagwa mkutano wahakikishe mambo ya mtu fulani yameharibika.
Yes. Aha. Yes.
Maandiko inasema hivi pastor, ya kwamba mtu anaitwa ni Farao ama ni Herode.
Yes.
Farao alipoona Waisraeli wanaongezeka sana, alipoona wanazaana sana, maandiko inasema aliita madaktari wale walikuwa wanasaidia wanawake kujifungua, akawaita kando kwa sababu angelitaka wakuwe compromised.
Mm-hmm. Yes. Aha. Yes. Aha. Aha. Yes. Yes. Mm-hmm.
Wakuwe compromised.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba akawaambia, mimi nitawalipa na nitawalipaga vizuri sana.
Mm-hmm. Yes. Aha.
Wakati mwanamke Muhibrania anakuja kuzaa, wakati hana uwezo, ukiona mtoto ni wa kijana, uone mama Sairi anazaa wakati hajielewi, wakati uchungu umemzidia, mkiona amezaa mtoto wa kijana munaua.
Aha. Yes. Aha. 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 Yes. Aha. Aha.
Lakini kama ni msichana mkubalie aishi.
Aishi. Mm-hmm.
Kumaanisha huyu mtu anaambiana, ukiona mtu fulani amepata kitu fulani, wakati mtoto ametoka nje uhakikishe ni kijana, nyonga.
Mm-hmm. Yes. Yes. Aha, aha.
Kuna watu pasta, maisha yao imekuwa hivyo.
Very true.
Wanapoenda kuzaa kitu ya maana, kuna roho inanyoka baraka zao, kuna roho inanyoka breakthrough yao, kuna roho inanyoka kuendelea kwao.
Mm. Oh yes. Aha. Yes.
Jehova amenituma usiku wa leo na wewe hapa, tuje tuwatangazie ya kwamba this time round wale midwives wanatumiwagwa na shetani hawatakuwa area.
Oh yes. Kwa jina la Yesu. Aha. Evil midwife. Evil midwife.
Evil midwives ambao shetani ameandaa, siku yako ya kuzaa ikifika, wamalize mtoto wako, wamalize breakthrough yako.
Uh-huh. Oh yes. Yes. Mm. Yes.
Mungu hatakubali wafike.
In the name of Jesus.
Mungu hatakubali siku hiyo wakuweko.
Kwa jina la Yesu.
Mungu hatakubali siku hiyo wakuwe area.
In the name of uh-huh.
Na kama watakuwa area, Mungu abadilisha mawazo yao.
Uh-huh. Oh yes.
Hakuna mahali kuna kuwaga na uhatari kama ile siku mtu anazaa, kama ile siku mtu ana celebrate baraka, kama ile siku mtu anasemaga ni ya graduation, kama ile siku mtu anafanyaga harusi.
Uh-huh. Yes. Mm-hmm. Yes. Uh-huh.
Hapo ndio watu wengi wamewahi kuona mambo mazito sana maishani.
Very true.
I remember kuna siku nilienda harusi na msichana akawa analia, amebebwa na wanawake juu juu, wanaimba nyimbo na sauti kubwa, na ndio sasa tusisikie kile kinaendelea hapo.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. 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 Uh-huh.
Lakini msichana analia, yule bibi harusi analia, analia, anapiga duru, na watu wanasema ni duru ile ya harusi, na wao wanapiga zao.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Wakati bibi harusi aliwekwa chini, wakaingia kwa gari yenye ilikuwa imbebe, alichukua neti hivi, alikuwa anatokwa na damu.
Yes. Uh-huh. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh.
Wanawake wamemchuna, wamama ambao ni wa kishetani wamekuja siku ya harusi, ndio wanamchukua pale kwa gate, wanakuja wakiimba na yeye, na wengine ni kuchuna wanachuna, wengine wanamfinya tumbo na nguvu.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Oh my God. Ah, uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Ni mtu ako mbele ya watu anaonyeshana kama amefurahia unaolewa ama unaoa ama umepata baraka, lakini anahakikisha amekufanyia kitendo yenye utaendelea ukiregret mbele yako.
Yes. Yes. Uh-huh. Mm-hmm. Oh my God. Uh-huh.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, wakati tutajifungua mtoto hakutakuwa na regret, hakutakuwa na kitu kitafanya uregret.
In the name of Jesus. Uh-huh. Yes. Yes.
Mwaka wa 2020 hatutaumaliza na regret.
Mm. Uh-huh.
Tunakataa regret, na kama kuna mtu shetani ameandaa alete regrets katika maisha yako, may they catch fire.
In the name of Jesus. Mm. Uh-huh. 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 May they catch fire.
May they catch fire katika jina la Yesu Kristo.
May they be destroyed. In the name of Jesus.
Kusikuwe na amani kwa hema zao.
Mm. Uh-huh. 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 Uh-huh.
Nimehudhuria harusi, bibi harusi wakati amechukuliwa juu juu akiibiwa, alipowekwa chini pale karibu na gari akatadikiwa mareso, akaonekana hii mguu ikiero paja iko yote nje, akikanyaga watu ndio walirealize nguo ya bibi harusi imekatwa na wembe.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. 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 Mm. Uh-huh. Imeraruriwa. Uh-huh. Mm. Uh-huh. Uh-huh.
Mtu alikuja na wembe, mwanamke akairarua vizuri mpaka mwisho.
Yes. Mm. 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 Uh-huh. Uh-huh.
Mwanamke alifanya harusi na neti imeshonwa na sindano hapo.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Unafikiri akiwa ameketi kwa harusi chini anafikiria jambo la aina gani?
Yes. Uh-huh. Oh my God.
Watu wengi hawasio ya kwamba ni tasa, waligojewa siku ya kuzaa.
Uh-huh. Yes.
Midwives wabaya walikuwa wanawatarget.
Uh-huh. Yes.
Na mimi nasikia nitangazie mtu, yu mtu yeyote anakutarget this time round, atamiss his or her target.
In the name of Jesus. Rema Shata Bagande. Oh yes, in the name of Jesus.
They must miss their target in the mighty name of Jesus Christ.
May they miss their target. May they miss their target.
Yani mtu amejiandaa, amenunua mpaka wembe, amenunua kitu ya kukuduga.
Uh-huh. Mm. Mm.
Unasikia huyo dada?
Uh-huh. Uh-huh.
Sio kudugwa tu, I mean kuchunwa na mkono.
Uh-huh.
Sindano.
Uh-huh.
Sindano alikuwa anadugwa nayo hivi, anapiga duru, hakuna mtu anajua nini anapiga duru juu ya nini.
Yes. Uh-huh. Oh my God. Uh-huh. Uh-huh.
Wanasema haya Waithera analia juu anatolewa kwao.
Mm. Analia juu haamini.
Kumbe kuna mtu ako na shida na kuzaa kwake.
Ehe, ehe. Yes. Oh my God. Mm-hmm.
Kuna mtu ako na shida na huyo dada, kwa nini ameolewa?
Yes. Mchungaji, kuna sijui kama umeona news. Kuna msichana leo ameaga dunia akizaa.
Yes. Kwa nini? Wapi?
Alienda hospitali inaitwa Juja Thika Road Hospital something, na alipoenda akiwa na labor pains, wakamwambia agoje, wakamwambia agoje mpaka mtoto akakufa kwa tumbo.
Yes. Guy.
Wakati mtoto amekufa kwa tumbo, wakasema sasa apush.
Yes.
Walikataa kumwambia apush wakati alikuwa anafaa.
Alikuwa na mtoto ako uhai.
Yes. Sasa wakati mtoto amekufa, wamemweka dawa, wakamuinduce maji, sasa apate labor pains, mtoto akiwa amekufa kwa tumbo.
Yes. Already alikufa kwa tumbo.
Wakati msichana amejaribu kupush mtoto, anasema alipoona kichwa cha mtoto na yeye Akakata roho, akakufa hapo hapo.
Oh my God. Yes. Oh my God. Hapo hapo. Oh my goodness.
These are the people we are talking about.
Okay, kuna watu wawili ambao tutashughulikia leo.
Yes.
Mtu wa kwanza ni huyu anapeana job.
Aha. Yes.
Anasema mkiona akizaa.
Yes.
Ni mtu ambaye amejiweka kwa ofisi fulani, lakini anasema mkiona anazaa kitu ya maana muue.
Aha. Yes. Aha. Muue.
So uko na adui ako kwa ofisi, anaitagwa policy maker.
Aha.
Sio yeye anakugogaga unakufa, anatumaga vijana.
Aha. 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 Aha.
Sio yeye analeta uchawi kwako, anatumaga watu.
Yes. Aha.
Sio yeye anakuhijack, anatumiaga watu wengine, anaitagwa policy maker.
Aha. Yes. Aha. Aha.
Kuna watu wananisikiliza na kuna mtu mahali ameketi mahali fulani kwa ofisi fulani, na wanapanga vile mtu mwingine atakutana na shida yake, lakini vile wamepangia watu wengine ubaya, mbinguni imepanga tofauti.
Yes. Mm-hmm. Yes. Aha. Oh my God. Mm-mm-mm. Oh, shakabakande. Oh yes.
Mbinguni imepanga jambo tofauti.
The heavens zimepanga kitu tofauti.
Yeyote anakupangia jambo baya, mbinguni kuna kamiti imeketi chini mahali inasema kila silaha iliyoandaliwa kinyume chako haitafanikiwa.
In the name of Jesus. Oh yes. In the name of Jesus. Aha. Kinyume na maisha yako kwa jina la Yesu.
Nasema haitafaulu.
In the name of Jesus.
Hakuna silaha baya itafaulu kinyume na maisha yako.
Oh yes. Aha, may every evil midwife lose direction. Vile Kimwa Jimmy anasema, mchungaji, unakumbuka yule nabii alitumwa na Mungu na akaambiwa usiongeleshe mtu.
Yes. Exactly. Yes. First Kings chapter number 13.
Aha, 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 aha.
Mm-hmm. Mm.
Akaambiwa usijaribu kuongea na mtu.
Yes.
Akaenda akatimiza makusudi yake.
Yes.
Kukawa na nabii mwingine ambaye alisikia, akajiuliza nabii atoke kwingine akuje kwa kijiji.
Yes. Eh. Eh. Eh.
Hizi zinaitangwa territorial demons.
Demons.
Territorial demons zinakuuliza, huku hakuna biashara kama hii inaendelea, who are you?
Eh. Hey. Aha. Who are you?
Huku hakuna ndoa huwa inaendelea, who are you?
Eh. Kuna mapepo kama hiyo, pastor.
Yes, yes.
Wakati Daudi alifika kwa uwanja wa vita, alikuwa anataka kuua Goliath.
Aha, aha, aha. Yes.
Na wanaume wazima, jeshi mzima ilikuwa imeshindwa kuua Goliath.
Aha, aha. Hehe. Watu trained.
Trained, watu wamezoea, lakini wameshindwa kuua Goliath.
Mm-hmm. Wamekaa kwa. Aha. Yes, yes.
Siku ya Daudi ya kuzaa ilikuwa hiyo.
Yes. Aha, aha.
Akaingia kwa uwanja, akakuta wanaume hawapigani.
Aha. Oh my God. Aha, aha, aha.
Haleluya. Alipokuta wanaume hawapigani, wanajeshi, maandiko inasema Daudi akauliza, mtu akiua Goliath anapewa nini?
Yes, yes. Aha. Aha. Yes. Aha. Anapatiwa nini? Aha.
Sio kupigania Mungu peke yake.
Hapana.
Nitakapoua Goliath nitapatiwa nini?
Aha. Ninapatiwa nini?
Akaambiwa binti ya mfalme hatakuwa analipa kodi na tumambo twingine hapo.
Aha. Aha. Yes.
Akasema sawa, ninaingia kuzaa.
Aha, aha. Oh yes.
Wakati alikanyaga kwa uwanja wa vita, hata sio kukanyaga, kusema tu ataenda, ndugu yake alikuja kamwambia, wewe uko na mehemehe, umeachia kondoo nani?
Aha. Aha. Yes. Aha, aha. Mm. Aha. Yes.
Ni mtu ambaye yeye amekuwa na nafasi ya kupigana na hajapigana, lakini mwenye anastahili kupigana apate utukufu, kuna mtu anamzuilia na yeye hajafanya hivyo.
Yes, yes. Mm. Yes. Yes. Aha. Yes. Eh, eh.
Mtu aliwaste opportunities zake, na wakati anaona tuna implement zetu zinamuuma, washindwe.
Aha. Yes. Aha. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mtu ambaye alipoteza taimu yake ana shida akipigana na wenye wako kwa taimu yao.
Aha, aha. Yes.
Mungu atusaidie sana.
Kwa jina la Yesu.
Daudi ameingia kwa vita, ameletea mtu chakula, ni wao ameletea chakula, lakini hawapigani.
Aha, aha. Yes. Aha. Yes. Mm, mm.
Wakati alisema atapigana, wanamzuilia kuzaa, inakuwa inawauma.
Yes. Inawaletea shida. Inawauma.
Kuna watu na viatu, kila kiatu iko katika maisha yako ikanyage nje.
Kuweka very true. Ikanyage nje.
Waondoke kwa jina la Yesu.
Iende ikienda.
Wanazuiliaga mtu kufanikiwa, wanazuilia mtu kudeliver, wanazuilia mtu kukua kile Mungu anataka akue.
Yes, yes. Yes. Very true. Aha, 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 aha.
Unafikiri Daudi kama hageua Goliathi, alikuwa ameua simba na hakuna mtu alinotice, akaua dubu na hakuna mtu alinotice.
Yes. Mm, aha, aha. Mm, mm, aha. Yes. Yes.
Sasa opportunity ya tatu imekuja, na Goliathi alikuwa mmoja, hakukuwa wawili.
Aha. Oh my God. Aha. Hakukuwa wawili.
Ilikuwa inategemea mwenye atazaa na Goliath.
Mm-hmm. Aha, aha, aha.
Mwenye ataua Goliath, jina yake itapanda.
Yes.
Na kuna mtu anasuiria jina yako ipande, kuna mtu anasuiria uendelee, kuna mtu anasuiria mwaka huu usifanikiwe kwa baraka za Mungu.
Oh yes. In the name of Jesus. Mm. Oh yes. Yes.
Waondolewe na moto wa Bwana. Jehova asiwapatie nafasi, asiwakubalishe katika jina la Yesu.
Waondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Mm. Mm-hmm, mm-hmm. Asante sana mtu anaitwa Jenga ameita Anne wa Lawrence mpaka akakuja.
My God, ani warores yako huku.
Thank you so much. Ako huku.
Mimi nimenyenyekea kwa roho yangu kabisa. Thank you very much.
Yes.
Mimi naweza kumuita mom kwa sababu wao ndio walianza hii mambo tunafanya hapa leo.
Yes, she's a wonderful woman of God.
Yana ninafuata saa zingine wakiwa na Sir James, and I thank God for them.
Yes. Yes.
Sikia hii pastor.
Uh-huh, uh-huh.
Daudi alifikiri ameshinda wakati alionekana ataingia kwa uwanja.
Yes. Uh-huh, uh-huh.
Wakati maneno yake ilifikia mfalme, Mahali sasa ndio anaweza akazaa destiny yake.
Yes. Aha. Yes.
Mfalme aliuliza, whose son is he?
Aha. Mhm.
Ni mtoto wa nani?
Huyu ni mtoto wa nani?
Baba wa ono.
Aha.
Ithe no.
Aha.
Baba yake ni nani?
Yes, yes.
Ngai.
Mhm.
Ni nani baba yake?
Baba yake ni nani?
Kuna mapepo haiamini umetokea, haiamini utabarikiwa, haiamini unaendelea.
Mhm. Hey. Oh my God.
Inauliza baba yako.
Who is your aha, aha.
Unaona vile William Ruto anaulizwa baba yake alikuwa nani?
Aha, aha.
I don't care baba yako alikuwa nani.
Oh yes.
Baba yako anaweza kuwa hakufanyika kitu, hata hakuendesha gari, lakini mimi nitazaa.
Aha, aha. Yes. In the name of Jesus.
Hata kama makelele yataongezwa ngapi, wapendwa, kama unastahili kuzaa, zaa.
Oh yes. Aha. Mm. Lazima tuzae.
Kama unastahili kuendelea, endelea.
Aha, endelea. Aha.
Funga masikio yako.
Aha.
Ambia watu waongee pande hiyo na pande zote watataka kuongea, lakini kila Mungu amesema ni chako.
Mm. Aha, aha. Yes.
Usikubali kiende na mtu mwingine.
Kisiende na mtu.
Usikubali kiende na mtu mwingine.
Usikubali.
Pastor, nifungulie Revelation chapter number 3, unitafutie I think verse number 9, 10, 11.
Mm-hmm. Revelation. Mm-hmm.
Hapo kuna verse inasema hivi: chunga sana kile uko nacho,
Aha. Kile uko nacho. Aha, aha.
pasija mtu mwingine akatoa taji yako.
Oh my God. Mm-hmm. Mm. Aha, aha, aha.
Kuna verse inasema hivyo, uchunge sana kile uko nacho.
Mm-hmm. Aha, aha.
Kunatokeaga watu wengine wanakuja wanachukua mtoto wakati mtu amezaliwa, wakati mtu amezaa baraka yake, unakuta victory imepatikana, lakini celebration inakuwa celebrated kwa kambi ya adui ama mahali pengine.
Yes. Yes. Aha, aha. Yes. Mm-hmm. Aha. Aha. Yes. Aha.
Umepata?
Revelation 3 verse 11 inasema hivi, I am coming soon.
I am coming soon.
Hold on to what you have so that no one will take your crown.
Shikilia kile uko nacho ili mtu mwingine asitwae taji yako.
Aha.
Ni akina nani hawa wanatoa taji ambayo hawakufanyia kazi?
Mm-hmm. Oh my God. Ni wale tulisoma jana kwa Ecclesiastes. Ehe. Wale wanasema kazi yao. Huyo mtu ni mpumbavu lakini wewe ni mwerevu. Yeye mpumbavu ndiye ana take over your life.
Ni yeye akamekalia farasi.
Ehe, yes.
Maandiko inasema kuna grupu ya watu, kama vile Mungu alisema juzi ya kwamba kuna watu wanasimamaka mbele ya wengine.
Yes. Aha. Yes. Ehe.
Joshua aliambiwa na Mungu ya kwamba Joshua,
Yes. Aha.
nimekubariki. Joshua chapter number 1 verse number 9.
Aha. Aha.
Mungu alipromise Joshua, no one will be able to stand against you.
Yes. Will be able against you. Mm-hmm.
Kwa sababu Mungu alikuwa anajua kuna watu husimama kinyume na watu wengine.
Yes. Exactly.
Saa hii pastor, na nimesema hiyo, nikisimama mbele yako mimi ndiye nitakayeonekana.
Yes. Aha. Wewe ndio utaonekana.
Hata kama show sio yangu, usimame hapa mbele, utaonekana, nitaonekana kwa niaba yako.
Aha. Yes. Very true. Exactly.
Kuna watu wananisikiliza na kuna watu wamesimama mbele yao.
Yes. Aha, aha.
Lazima wapigane vita ya kiroho, waseme lazima tuzae, lazima yule amesimama mbele yangu Jehova waondoe.
Yes. In the name of Jesus. Huu mwezi wa 9 we must deliver.
We have to deliver.
Mwezi wa 9 we have no choice. Hii tulisema we have no choice. Hauwezi ukabeba mimba alafu ikose kuzaliwa.
Hey.
Lakini tunasema hawa midwives wenye wanagojeanga ubebe na wanakuambia tunajua katoto kako sawa, wanakukongratulate, lakini wamegojea siku yako ya delivery.
Yes. Hata wanafinyafinyaga tumbo, wanagojaga delivery day.
Siku ya delivery.
Ukienda ile mnaitaga clinic hawakuulizi.
Yes. Hawakuulizi.
Wakati umelala na bwana yako ukapata mimba hawakuulizi.
Hawakuulizi.
Wakati unakula mawe, ama kama mtu anaitisha maembe na ni msimu wa machungwa, maembe inaendewa Mombasa Road, wakati huo hawashughuliki.
Yes. Yes. Hawashughuliki.
Lakini ile siku yenye unasema oi gai oi, wakati haujui mabele na nyuma, wakati sasa umejiachilia mikononi mwao, wanahakikisha wamemaliza kenye umekuja kuzaa.
Oh my God. Mm. Yes. Mm. Ha. Oh yes. Oh my God.
Kila maroho imeachiliwa 2020 ya kumaliza watoto wa watu, wa kumaliza baraka za watu.
In the name of Jesus. Oh, shatarabagade bosha.
Jehova, tuondolee maroho haya, pigana na maroho haya, yashindwe kwa jina la Yesu, yatokomee mbali.
Rekatabaganda In the name of Jesus. Bwana tuondolee. Tuondolee maroho, mapepo.
Tunataka kuona ushindi mwaka huu kwa jina la Yesu.
Oh yes. Mm. Oh yes. Mapepo ambayo inagojeanga tu.
Mtu anasimama mbele yako
Wakati hawa ni wale tunasemanga wale boy hawa wadogo.
na wale wakubwa.
Unajua wale wadogo wanakanga, unafikiria they are very innocent. Lakini anagojea wakati tunataka kupata mavuno, wakati tunataka kucelebrate. Na tulisema hizi demons ambazo zinakuanga zimekuwa set, zinakuanga predetermined ya kwamba at your prime time, your prime time when you're 30 years, hapa miaka 30 ndio maisha inakuwa mzuri, umeolewa sasa ndio maisha inaendelea, ndio unajipanga.
Yeah. Yes.
Hapo ndio demons zinaanza kumanifest, hapo ndio mapepo zinaanza kusema you cannot give birth now. Ndio zinasema sasa Kumaliza kile umezaa, matunda ambayo uligojea kwa miaka mingi, wakati tu inaenda kuzaa unataka kuvuna ufurahie.
Hey. Hey. Ehe.
Yani shetani anakuja anachukua kile ambacho ni chako, anakuja anavuna.
Okay. Ehe.
Wakati umegojea iive ukule, na yeye anakuja anavuna.
Eh. Unakula kwa macho.
Huu mwezi wa 9 hatukuli kwa macho, hatukuli kwa macho.
My God. Hatukuli kwa macho. Tutakula kwa mdomo.
In Jesus name.
Nifunguliage Jeremiah 30 verse number 6 and 7.
Jeremiah 30.
Watu wa Mungu tumekuja kufanyika midwives.
Yes.
Na hiyo tutarudia mara nyingi ili watu wahakikishe, tuhakikishe watu wamepata kile wanafaa kupata.
Yes. Yes.
Nilisema jana kitu. Kuna mambo inafanyikaga na season.
Yes.
Na season zingine zikipita, zimepita.
Mm-hmm. Zimepita.
Kama sasa yule ndugu anafanana na Uhuru, vyenye amepostiwa Facebook na everywhere, kama hiyo season haitamsaidia, ni gumu sana asaidike.
Yes. Yes. Very true.
Wale watoto wa kusema ni mukamo wametokea na hiyo season.
Mm-hmm. Yes.
Leo ukiita mtu mukamo ama ni goja, tunaenda bali mukamo.
Hawezi tokea.
Hebu tuone kama unatured. Hautured? Pastor hautured? Na nimekuita mukamo juu hiyo season imeendwa nayo.
Yes.
Pole, wewe si mukamo, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
Nilikuwa napeana example.
Example, very true.
Lakini kuna mtu ameitwa mukamo ikampeleka bali, akajengewa, ploti ikapatikana, kila kitu ikapatikana.
Very true. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Kuna kitu naweza ukafanya yenye haijafanywa.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Kuna mtu alienda na githeri siku ya election.
Yes. Uh-huh.
Ni vyenye alitumia labda akili yake vibaya, lakini alikuwa ametokea.
Uh-huh. Yes. Yes.
Kuna mambo madogo madogo Mungu anagojeaga siku ya mtu.
Mm.
Bahati ya Mungu anaweza tumia anything.
Yes.
Mama anaweza kuzaa kwa matatu.
Very true.
Mama anaweza kuzaa mbele ya watu.
Anywhere.
Nimewahi kuona wanawake wamezugira mama na mareso.
Na maleso.
Juu amesema apiti hapo.
Aha. Yes.
Liwe liwaro.
Aha, mtoto amesema ni hapa.
Hanaga adabu.
Aha.
Anazaliwa kwa anywhere.
Yes. Lakini tuko na evil midwives.
Yeah.
Wanasukumanga ndani. Mtoto asirudi.
Wewe wakati una push, anaona kichwa, anarudisha ndani.
Mtoto asitoke. Aha, anarudisha ndani.
Mama anasirai juu Mungu hakuweka nguvu ya kupush, ati unapush wiki tatu.
Aha. Yes. Aha.
Hapana.
Hey, hey.
Kupush inakuwaga a grace period ya wakati fulani.
Yes.
Ndio nasema watu wa understand season yenye tuko ndani yake.
Aha.
Mtu hawezi kukaa na uchungu wa mtoto mwaka mzima.
Mm-hmm, mm-hmm. Yes.
Inakujaga siku mbili tatu, wengine wiki moja.
Mm. Yes.
Ikipita wiki mbili unafanywa ile ya operation CS ya dharura.
Mm. Yes. Aha.
Kwa sababu kuna mambo sio ya kudumu.
Yes.
Kuna watu waelewe hivyo, uchungu wao sio wa kudumu, na wahakikishe wamezaa mtoto
Mm. Mm-hmm, mm-hmm. Yes, yes, that's a point.
na wazae na njia inayostahili kuzaliwa nayo.
Aha. Very true, very true. Aha.
Jeremiah 30 verse number 6 na 7 anasema,
Inasema, ask and see. Can a man bear children?
kana huu
Can a man bear children? Then, why do I say every strong man?
every, hakuna weak man hapo.
Every strong man.
Okay, soma vizuri.
Ask and see.
Ask and see.
Can a man bear children?
Kwani wanaume wanaweza kuzaa watoto?
Then, why do I say every strong man
Then kwa nini naona wale wanaume wenye nguvu
with his hand on his stomach
wamewekelea mikono kwa tumbo zao kama mwanamke ako kwenye utungu wa kuzaa
like a woman in labor, every face turned deathly pale?
na ni arakaru muno?
Mm-hmm. How awful that day will be.
How awful that day will be.
None will be like it.
Oh my God.
It will be a time of trouble for Jacob, but he will be saved out of it.
It will be a day of trouble for Jacob, but he will be saved out of it.
Trouble, but he will be saved out of it. Yes.
Ni mimi nimeongea hiyo kizungu.
Yeah, Bwana asifiwe sana.
Watu waende wakijua klasi inaendelea vizuri.
Amen. Very true.
Yani, hey, ati kwani mwanaume anaweza kuzaa?
Anaweza kuzaa.
Ndio wasibaki nje.
Aha.
Biblia inasema okay, huyo alijibu yes.
Aha.
Juu huyo anamuuliza, juu mimi ninaona wanaume wenye nguvu, sio wanaume hohehahe.
Aha. Ehe, ehe. Hapana.
Tumutu twingine tunatandikwa mpaka sijui aje.
Ah ah.
Wanaume wenye nguvu.
Aha, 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 aha.
The kingdom of God suffers violence and the forceful will take it by force.
Mm-hmm. Aha. By force. Aha.
Hakuna kitu cha Mungu ushinde hapo umeng'ethia useme hey, Mungu aliahidi itatimia.
Mm. Mm-hmm. Aha. Yes.
Kuna midwives wabaya.
Mm-hmm.
Anauliza, kwa nini naona wanaume wenye nguvu wamewekelea mikono kwa tumbo?
Yes. Aha, aha.
Wanaume guciara gwa athuri ni kukegue.
Mm-hmm.
Atumia ndio arĩa mathiangaga.
Ehe.
Wanaume wanashikilia tumbo juu hata wanashindwa iliingilia wapi.
Yes. Aha, aha.
Maandiko inasema naona kila mwanaume Ameshika tumbo yake na sura yake imekujamana.
Mm. Aha.
Kuna kitu inamkasirisha.
Aha, kuna kitu kinamsumbua.
Kuna kitu kiko ndani yake.
Kinataka kutoka.
Lakini labda unajua kwa nini unaambiwa mwanaume ni hapa pajia ya kutoka.
Yes. Aha, aha.
Kile kinafanya akujamane uso na ni mwanaume na ni kana kwamba ni mjamzito, ni kwa sababu njia ya mwanaume mtoto kutoka hakuna.
Mm. Aha, aha. Yes. Aha, aha. Aha. Yes.
Sasa anakujamana uso, anasikia anahitaji kuzaa, lakini baraka, mahali pa baraka kukujia imekodoroa macho na watu wabaya hivi.
Mm-hmm. Aha. Very true.
Anagojewa hivi agongwe mpaka azirahi, anagojewa afanyiwe kitu, tuone huku anajimwagilia mate kuanzia hapo.
Aha. Yes. Mm. Yes. Aha, aha. Oh my God.
Mtu yeyote anakugoja kufanya jambo libaya, Mungu akuepushe na hawa watu.
Oh yes. In the name of may they be mm.
Oh my God, Mungu anasema itakuwa siku ya trouble.
Aha, aha.
Unajua jina trouble, pastor?
Yes.
Troubles. Hey.
Trouble sio mchezo.
Trouble sio pain.
Ah, ah, ah.
Trouble ni tofauti na pain.
Aha, aha. Huyo ni mtu anapitia mashida.
Ni mambo mengi yamekuja ghafla pamoja.
Mm. Aha, yes. Oh my God.
Na kuna mtu anatusikiliza na mambo mengi mabaya yamempata ghafla.
Yes. Oh yes.
Kuna mwanaume nimeona leo amepost picha Facebook,
Aha.
gari yake ili expire insurance na hakujua.
Yes. Aha. Yes.
Alikuwa ameangalia wiki kama tatu, akasema basi atajipanga.
Yes. Yes.
Sasa ime expire na 2 weeks na hakumbuki.
Mm-hmm. Yes.
Wakati ime expire na 2 weeks tena amefanya accident.
Aha. Oh my God.
Leo amefanya accident, amevunjika mkono na amevunjika bavu.
The plans of the enemy. Aha. Yes. Aha.
Sasa hajali kuvunjika mkono na bavu, anapiga picha gari, ameandika nimejua hiyo ni with a lot of pain.
Uh-huh. Aha.
Ati shetani ni kehe, nikimuthuri gitare mutwe mwega.
Oh my God. Aha.
Anasema aligoja insurance iishe, alafu gari yangu imegonga ingine na yangu imeisha, na amenivuja mkono na amenivuja bavu.
Mm. Aha. Aha. Mm. Ile tulisema planned error.
Era
Kwa sababu hiyo kusahau kulipa ni error.
ameandika Facebook na nitakuonyesha.
Ni error. Na alikuwa anajua 3 weeks, in 3 weeks alikuwa kuna kitu kilikuwa kimemwambia aangalie.
Yes.
You get it?
Jigwa kurira.
Lakini ile tulisoma kuna kitu kinaitwa planned error.
Era.
Ikakuwa ni plan. Na hiyo planned error haikuangi mchezo, inakujanga ikumalize.
Sasa ile kitu imenistua na yeye anasema mwenye amegongea gari hatabui amevunjika mkono, hatabui amevunjika bavu.
Yes. Aha. Aha.
Yeye anaongea mambo ya police station, anaongea mambo ya kuwekwa ndani.
Oh my God. Aha.
You have hit my car.
Ah.
Ah, watu wa my car, heri my lorry.
Aha. Aha.
Watu wa my car si wazuri.
Aha.
Saa zingine niko nayo, najua vile nasema.
Yes. Yes.
Watu wa my car ndiye aligongea gari.
Aha. Aha. Aha.
Hatabui kile kimefanyika, anauliza insurance, hakuna, anasema direct.
Yes. Ah.
Hapa ni kukula na kijiko.
Yes.
Kuna wakati shetani anataimu watu, na labda mahali huyo kijana alikuwa anaelekea, labda alikuwa anaendea muujiza mkubwa, labda ndio siku yake ya kubarikiwa ilikuwa imefika, lakini kuna mapepo inakataa mtu azae.
Oh my God. Mm-hmm. Oh my God. Yes. Mm-hmm. Aha, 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 aha. Oh my God. Mm-hmm.
Tumekuja kupigana na haya maroho yanayopigana na kuzaa kwa watu.
Oh, Mungu wetu. Yes.
Kama kuna mtu unanisikiliza na kuna kitu kinafaa kukutendekea mwaka huu, Mungu akutumie malaika wakuwekee ulinzi.
Mm. Yes. Oh, receive it. Receive it. In the name of Jesus.
Hakuna pepo, hakuna dimoni, hakuna shetani, hakuna kitu chote kinatokana na hiyo.
Oh yes. Oh yes. Yes. Aha.
Hakuna planned error ita before maisha yako.
Aha. Aha. Maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Otherwise lazima tupague mipango yote miovu.
Mm. Mm. Aha.
Lazima tuambie shetani atuachishe.
Yes. In the name of Jesus.
Lazima tuseme kile kinafanyika mbinguni kifanyike hapa duniani.
Oh yes. Kifanyike hapa. Oh yes.
Yesu alisema mtakapokuwa mnaomba, muambie Baba kile kinafanyika mbinguni kifanyike duniani.
Mm. Mm-hmm. Kifanyike duniani.
Kwa sababu pastor, ni watu wengi sana kile kimefanyika mbinguni hakijawafanyikia duniani.
Mm. Mm. Ah. Yes. Oh my God. Mungu atuhurumie na atusaidie.
Yes.
Nimeona Reverend, nimeona msichana amepata mtoto. Mtoto alipofika miaka 3 hatokangi hapa kwa mikono yake, lakini siku moja anatoka nje peke yake.
Yes.
Anatafutwa wiki 2, anapatikana kwa shimo ya maji.
Yeah.
After 2 weeks, planned error.
After 2 weeks.
Anapata mtoto wa pili.
Yes.
Mtoto wa pili hakosangi kupata, wanakubalisha mpaka apate.
Kupata utapata.
Lakini akifika kwa mikono yake, after amepata mwingine, at the age of 3 years, wanaenda kwa nyanya yake, anawekelea mtoto alale.
My God. Oh God.
Nyanya yake anaenda chama, anarudi, anauliza kwani huyu mtoto alikuwa na usingizi gani?
Guy.
Aende amshwe. Akienda mtoto hayuko.
Mtoto ameaga dunia kwa sababu kuna spirit, kuna a midwife mahali.
Yes.
Kwa sababu mara nyingi mtu ndio aweze kubarikiwa huwa anahitaji mtu wa kumsaidia.
My
Anahitajiki. Ndio maana hata Yesu alijua nikiacha hawa bila msaidizi. In life tunakuanga tumezungukwa na watu shida ni kwamba unaweza kujipata wale watu wamekuzunguka, they are evil midwives.
Si jana juzi.
Evil midwives. Si ulituambia hapa, wacha hata kwanza niseme hiyo.
Ehe.
Si mama alienda udhoni ya mtoto wa sister yake, akachukua chumvi gunia mzima akaweka kwa chakula.
Yeah. Yeah.
Yes.
Aliita wanawake waliokuwa wanapika nje, akawaambia kwanza wakunywe chai.
Yes. Yes.
Akachukua ile chumvi ya kilo mzima na chakula kilikuwa kimewekwa chumvi, akamwaga yote ndani.
Aha. Yes. Yes. Yes.
Wakati watu wameketi chini wapakuliwe chakula, mtu anauma anatema, mtu anauma anatema.
Mm-hmm. Mm. Aha.
Wanauliza what happened, wakagundua kuna mtu aliweka chumvi na anaweka na ujinga, anaweka chumvi nyingi sana.
Yes. Yes. Aha. Aha.
Hiyo udhoni tulikula chapati na chai, na watu walikasirikiana sana.
Aha. Na chai. Mm.
Lakini huyo mtu baada ya kuchunguzwa sana, ni yule mama alikuwa ameaminiwa asimamie nini hiyo iruga yote, ndiye alifanya hiyo kitendo.
Yes. Mm. Oh my God. Mm, mm. Oh my God.
Kuna siku nimehubiri hapa tukaongea mambo ya witchcraft.
Aha. Yes.
Mama ameniandikia Facebook messenger na labda anatuwatch.
Aha. Aha.
Alienda kwa nyumba akainamisha kiti.
Yes.
Alikuwa anataka kufanya kitu chini ya kiti.
Aha.
Sijui kama ni kuosa ama nilikuwa ni nini.
Yes.
Alikuta bigiji na sio za watoto, juu watoto wake hawakulagi bigiji, zimewekelewa kwa viti huku chini.
Aha. Yes. Mm-hmm.
Akaniambia, nimegundua vile mambo mnaniambiaga ni ukweli.
Yes.
Yale mambo mnaongea hapa mengine yanatendeka.
Mm. Aha. Aha.
Ananiambia alienda mpaka kwa kitanda kuangalia kama watoto waliweka, anakuta hakuna.
Yes. Yes. Aha.
Akashindwa ni akina nani hawa.
Who are these?
Mtu anakuja akiwa na bigiji ya kiuchawi, anakuja anaiweka chini ya kiti yako na anakutumaga maji.
Mm. Yes. Yes.
Kuanzia hapa haujui kwa nini bwana yako akifika lazima akae amenuna kwa nyumba, kwa sababu kuna mtu alitembea na alikuwa ametumwa kuja kufanya mambo yake kwa hiyo nyumba.
Aha. Aha. Oh yes. Oh yes.
Tunasema juu lazima tutaishi na tutakaribisha watu kwetu, nyumba zetu zikuwe moto.
Mm.
Mtu yeyote anakujaga kuzuilia watu wazae,
Zikuwe moto. Oh yes. Ashike moto.
akifanya mambo yake anachanganyikiwa.
Aha. Kwa jina la Yesu.
Pastor, niseme hii ni gumu sana ukute kama chokora akiendewa kwa uchawi.
Aha. Aha. Yes.
Ni gumu sana ukute maskini akiendewa kwa uchawi.
Aha. Ni kweli.
Ni gumu sana ukute mtu ambaye hana mbele wala nyuma akipigwa na watu.
Mm, mm. Mhm.
Maskini anakubalishagwa akae maskini.
Yes.
Lakini yule mtu atatuonyesha kuna mahali anataka kwenda, ndio anajuaga, anakuaga na ma CCTV.
Aha, aha. Yes, yes, yes. Aha.
Siku yenye utatuambia kuna kitu unataka kufanya, kwanza hawa watu naona ana date siku mbili, ana post in a serious relationship, waulize kama waliolewa.
Yes. Aha. Yes.
Aya, ati ako coffee.
Atia.
Ya, wanaandikanga ya in a serious relationship.
Eh. Yes.
Muulize kama alifanya harusi. Hauwezi.
Yes.
Ufanyie wapi?
Aha.
Wakiwa wapi?
Aha.
Siku hizi mpaka mashosho wabaya wanaingia Facebook.
Yes.
Anafungua account na anajua kuioperate kwa sababu ndio wanatoa mambo ya watu.
Oh my God. Eh. Aha.
Hawasumbuki sana siku hizi.
Yes.
Mtu anapata mimba na mtu hatukukuweko, anaiweka.
Mm. Aha.
Anaiweka tuf manenos.
Tu maneno.
Wanajua amefunga mimba Sasa tugoje.
Aha, aha. Yes.
Wakati anafikiri sasa ati anagoja miezi 9 ndio azae.
Mm.
Kile kinamgoja, kile kinamgonga. Ndio watoto wengi siku hizi kutolewa hospitali ni kama kununuliwa.
Mm. Aha, ni kweli.
Siku hizi mtoto kwenda maternity kurudi na mtoto ni kama umenunua, ni kama umeuziwa.
Mm. Aha. Yes. Eh.
Mtoto anatoka huko na bilu ya 200,000.
Aha.
Unasema maternity ni free.
Mm.
Tumeshindwa kwenda huko.
Yes.
Tumewekewa mahospitali za wamama kuzaa everywhere.
Yes.
Lakini sio hivyo, biashara iko hali ya juu.
Yes.
Juzi na kama Napoleon yako hapa aandike aseme vile anasema.
Yes. Aha. Aha.
Ako na gari. Ndugu huyu ako na gari na ni mimi nilidedicate KCY.
Aha. Aha.
Juzi ameitwa na rafiki yake wapeleke mama akazae.
Yes.
Wakati walifika Thika hospitali ambayo sitataja, waliangalia huyo dada wakaambia, ndugu, mama amekuwa kwa labor pain wakati mrefu.
Aha. Mhm.
Ndugu akashindwa, na ni mimi nimemtoa kwa nyumba na saa hii tu ndiye ameshikwa na uchungu.
Aha. Yes. Aha.
Daktari anataka kuniambia nini kama alikuwa kwangu?
Yes. Aha.
Akamwambia sasa saa hii sign hii form, mke wako lazima afanywe CS.
Aha. Aha. Yes. Yes.
Hey, Akasema lazima nipigie pastor wangu nimwambie kile kinaendelea, anikumbuke na maombi.
Yes. Aha. Aha. Aha.
Akaambiwa aharakishe, akanipigia.
Aha. Yes.
Nilikuwa kwa Apostle Farid Afrika saa hiyo nakumbuka.
Yes. Yes. Aha. Aha.
Akaniambia, Baba Reverend, wewe tukumbuke na maombi.
Aha.
Bibi yangu nimemfikisha hospitali na imesemekana ni CS mara that that.
Mhm. Mm. Aha.
Nikamwambia no, nimekataa sauti ya daktari na mke wako hatafanywa hiyo mambo.
Mm. Aha. Mm.
Akaniambia ni mambo ni serious.
Yes.
Already ako juu ya kitanda.
Mhm.
Nikamwambia enda uchukue your wife na utoke hiyo hosi ikiwezekana saa hii saa hii, na umpeleke hospitali nyingine.
Mhm. Mhm. Mm. Aha.
Walichukua bibi yake wakatoka hapo nje. Napoleon ndiye anawakimbiza na gari yake.
Aha.
Walifika ingine inaitwa sijui St Mary ya Vicanizing.
Thika nursing. Mm. Mhm.
Walifika hapo after dakika kama 3-5, mwanamke alipoingizwa huko ndani, daktari anatoka nje, anakuja anagogagoga huyo kijana hivi, anamwambia congratulations, uko na baby boy.
Mm. Aha. Aha. Congratulations. The devil is a lie. Evil midwives.
Me for midwives washindwe.
May they catch fire. May they be destroyed. Ma midwives ambao hawataki kuona ukizaa biashara, hawataki kuona ndoa yako, hawawezi taka kuona amefurahi siku moja. Yani evil midwives. Mimi ninajua Reverend, ninaona kuna watu hapa wako nchi za ng'ambo.
Yes.
Anachukua mama yake, anamwambia nitakuwa na kutumia pesa ujenge gorofa.
Your own mother.
Your own mother. Unataka kudeliver kanyumba, lakini yeye anaendanga anapiga picha nyumba za watu.
My
Si tume witness watu.
hiyo tumewitness.
Very true.
Yani mimi niko na rafiki yangu tukiwa na Kimu wa Jimmy hapa.
Ehe. Yes, yes.
Alienda Saudi Arabia, anatumia ndugu zake pesa.
Aha. Yes.
Wanampigia tu pesa cha nyumba ya mtu mwingine inajengwa hapo, inajengwa.
Ehe, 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 ehe.
Aliporudi Kenya hakuwa na pesa mingi.
Yes. Mm.
Alikuta hakuna kitu kama hiyo.
Mm.
Walikula pesa yote yote.
Mm. Mm.
Dada alipandwa na sukari, blood pressure ikawa juu, ndiye huyo hapo akagojeka, akakonda.
Oh my God. Every evil midwife. Mm. Mm.
Watu wakasema amerudi na ukimwi.
Oh my God.
Na sio ukimwi, ni wakati wake wa kuzaa ulifika, lakini akakutana na bad na evil midwives.
Yes. Uh-huh. Mm. Evil midwives. Wakati waliona amedeliver, anataka kudeliver, anataka kwa sababu wao ndio huwa wanashika mtoto akuje.
Yes. Juzi ndio amepatana na mtu.
Ehe.
Mungu ni wa ajabu.
Yes. Uh-huh.
Huyo dada alikuwa ameketi mahali kwa mkahawa, akasikia mtu anasema anataka shamba.
Yes. Yes.
Alipoenda mahali pengine akakutana na mwingine anauza, akawashikanisha, akatengeneza faida ya milioni mzima.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Oh my God.
Alinikuta mahali Thika Town, akaniambia, Reverend, Mungu ambaye nilitumikia hata kama nilishindwa kuzaa mara ya kwanza, Mungu amekuja this time round.
Uh-huh. Uh-huh. Oh yes. Uh-huh.
Na akaniambia this time round niko macho sana, sitakubali shetani anidanganye.
Oh yes. Mm. Uh-huh. Uh-huh. Oh yes.
Kuna watu mnanisikiliza, msikubali uongo wa shetani.
Uh-huh. Raundi hii kubali.
Raundi hii kuwa macho, raundi hii angalia vizuri, raundi hii usikubaliane na wao, raundi hii msicheke na wao vile umezoea.
Ehe, ehe, ehe. Ehe, ehe. Yes. Very true.
Saa zingine mtu hutaka kujua anacheka na akina nani.
Aha, aha, aha.
Sio kila mtu anaitaka Bwana Bwana ataingia paradiso.
Ah, ataingia paradiso. Na sio kila mtu anakuitaga ni rafiki yako ati anafaa kuingia paradiso yako.
Yes.
Shishantel anasema she's a victim of this. Alifanya kazi Dubai, alipokuja alitafuta kitu alikuwa anafanyia kazi, hakuna.
Kama koriga gwandu.
Huyo midwife alihakikisha amekula. Na unajua they squander, unajua ile inaitwa kusquander. Kusquander ni kukula mpaka na madharau. Anakula kile ile mtoto wako ulikuwa uzae, anamuharibu na madharau. Ile siku yako ile unafaa kuonyeshwa ati mtoto unafaa kuonyeshwa it's a baby boy, it's a baby girl. Umedeliver nyumba, umedeliver gari, umedeliver mashamba 10. Akikuonyesha, anakuonyesha kitu hakuna. Hata hakuonyeshi mpaka mwili ya mtoto, maiti ya mtoto hakuonyeshi, amesquander kwa sababu is an evil midwife. Na ndio tunasema kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Sijui kama naweza pata Wakristo wanakasirishwa na hii maneno.
Hallelujah. Oh my God.
Wanasema every evil midwife in my life.
Midwives. Yes.
Kwa sababu utapatana na midwives, utapatana na watu ambao wanafaa wakusaidie kuzaa, lakini kuna wale ni waovu and you may never spot them.
Mm. Mm-hmm. My God.
Lakini Jehova aonaye mbele, Ngai ũrĩa wonaga mbere, Jehova ambaye huona mbele, atakapoona unaenda kuzaa na yule mtu amesimama hapa ni evil midwife, Jehova akuondoanishe na yeye.
Yes. Yeah. My God. Yes. Oh my God. Atutenganishe.
Confusion iwaangukie, because we must deliver and deliver safely in Jesus name.
Yes. Amen.
Kuna watu wanaishingi na uchungu hapa kwa sababu pengine alipoenda kupata mtoto wa kimwili, kuna daktari alicheza na yeye, ikabidi ameluzu huyo mtoto, ikabidi ameluzu huyo mtoto, na hiyo kitu Inakaanga kwa moyo wake.
Hallelujah. Guy.
And I am praying today, chochote na any midwife amekuwa akitumika katika maisha yetu, anytime tunaenda kudeliver, tunakuwa tuna deliver nothing, tunatoa hewa. Tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo, mwezi wa 9 is not gonna be a miss. We are not missing in this month.
Yes. Amen.
This month our target will be right.
Yes.
We are making it this month.
Yes.
I am saying in Jesus' name, Jehova atakapowaona wakati hawajui, Jehova atakapoona pepo ya accident imesimama kwa barabara inataka kumaliza maisha yako, Jehova adil nayo, Jehova akulinde, Jehova akuwekee ukuta wake wa ulinzi.
Hallelujah. Yes. My God. Amen. Hallelujah.
You will deliver safely in Jesus' name.
Yes, yes. In Jesus' name. Hey, kuna andiko tutasoma hii.
Yes.
Iko Mika 5:3.
Mika 5:3.
Yes, hii lazima tusome.
Oh my God.
Hey, watu wa Mungu mnasikiaje pande hiyo? Unajua huku mtu, mimi kama mimi nasikia sasa roho yangu imeharibika.
Njoroge wa Njenga, how are you? We thank God for you.
Nasikia oh.
This man of God. Huyu anafanyanga mikutano kule ni US ama ni, yeah, I bet it's my, yes.
Nashukuru. Si mambo ya corona.
But he's a good friend of mine. Tumetoka mbali.
Si mambo ya corona iishe.
Tumetoka mbali, tumetoka mbali.
Waguze waseme tupeleke injili pande hizo tu, muone venye tutaomoka.
Njenga. Mshikane hapo hapo hapo, washikane hapo, and Josephine washikane hapo na Njenga na Njoroge wa Njenga waseme
Haya UK ishikane pamoja.
UK.
Usitaje, ngoja nikwambie, UK usitaje juu ni kubwa sana.
Yes.
Washikane na huko uone venye tutapeleka injili.
Tuende kama tumepitia hivyo, tuende tuambie watu tunashuka US, tupitie hivyo
Au tugeithanie. Mika 5 verse number 3.
Mika 5 verse number 3 nasema, therefore Israel will be abandoned until the time when she who is in labor gives birth, and the rest of his brothers return to join the Israelites.
Hey.
Wacha nirudie. Mika 5:3.
3.
Therefore Israel will be abandoned until the time when she who is in labor
She who.
gives birth, and the rest of his brothers return to join the Israelites.
Hiyo neno inahitaji kutafsiriwa.
Yani, can you imagine? Israeli itaachanishwa.
Ye, mpaka yule.
Na niliambia watu hapa, hiyo masaa ya kuzaa, hakuna hiyo masaa ya labor pain, hakuna mtu anataka kukukaribia.
Yes. Yeah.
Wanatakaga tu, yani unataka tu ukae peke yako. You experience the pain by yourself.
Mm-hmm.
So hapa Mungu anasema I will abandon Israel mpaka yule ambaye ako na uchungu azae.
Yes. Mm-hmm. Mike.
Mpaka yule ambaye ako na uchungu azae.
Yes.
Kwa sababu kuna uwezekano hazai.
Yes.
Ako na uchungu lakini hazai.
Na unasikia anazaa tu ati na ndugu zake watarudi wapi?
Na ni ile tunasema yes.
Wamesema Israeli.
Na wakati atakapozaa nao ndugu zake watarudi.
Okay, kuna mtu akizaa familia yao yote imefanikiwa.
Yes. Yes, kuna mtu aki make to a make it in life, ataendanga na familia yake.
Yes. Sasa kuna ile tutamaliza nayo, na hii iko kwenye kitabu cha Isaiah 37 verse number 3.
Yes. Yes. Isaiah 37.
Hiyo nataka tu deal nayo vizuri.
Isaiah 6 that,
37 verse number 3. Isaiah 37:3.
na watu wategee maombi hapo. We want to make powerful prayers here by the help of the Holy Spirit.
Hii tunafanya maombi. Amen, amen. Amen.
Isaiah 37 verse number 3.
Verse number 3. Inasemaje?
Hii ni tarehe 1 ya September, lazima tufanye maombi.
Amen.
37. When King Hezekiah heard this, he tore his clothes and put on sackcloth.
Uko verse
That chapter 37 verse 1.
3 ndio nataka.
Okay. They told him, this is what Hezekiah says.
They told him, hivi ndivyo Hezekia anasema.
This day is a day of distress
Hii siku iko na hiyo distress and rebuke and disgrace.
and rebuke and disgrace. Kwamba kana aibu. As when children come to the point of birth and there is no strength to deliver them.
Yes. Hapo ndio nasema watu wategee maombi.
Ehe.
Ati Hezekia anasema siku hii sio nzuri, ni siku iko na distress, iko mpaka na aibu, iko na kila aina ya vituko.
Yes. Aha. Yes. Iko mpaka na kuribukiwa.
Kwa mpaka rebuke, kwa sababu wakati wa kuzaa umefika, lakini watu wengi hawana nguvu ya kuzaa.
Aha.
Mwezi wa 9, mwezi wa 9.
Nataka tunapoomba pastor, uachilie na tuachilie nguvu za watu kuzaa.
Oh, mwezi wa 9, mwezi wa 9. Hey, shaka. Oh yes.
Watu watazaa regardless ni akina nani wako kinyume na wao, haijalishi ni akina nani hawataki uzae, ama ni nini litendeka ukapoteza nguvu.
Yes. Yes. Yes.
Jehova anasema dakika hii, dakika hii watu waombewe nguvu ya kuzaa, watu waombewe nguvu ya kuzaa.
Oh yes. Every vision must come true. Oh yes.
Mchungaji, tuombee nguvu ya kuzaa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Jehovah God, we thank you.
Oh, rakashakatabaganda.
Jehovah God, we exalt you.
Yes, Lord.
We want to honor you for your faithfulness.
Hallelujah.
Thank you for your word. Thank you for your great revelation.
Yes, Lord.
Today is 1st of September, and we want to speak to the rest of the days of September and to the rest of the days of this year 2020, that this is our season.
Oh God. Yes. Yes. My God.
We must give birth to our visions. Our visions must come true. Things that we have carried in our minds and in our hearts, they must come true in Jesus' mighty name.
Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah.
We declare it is our season.
Yes.
We are giving birth spiritually.
Amen.
We are declaring that things are happening in our lives.
Yes.
We declare testimonies in our lives.
Yes.
We declare great things to happen in our lives. We declare in the name of Jesus Christ every blessing that was released in our lives, and the princes of Persia got hold of them.
My God. Yes, Lord. Yes. Yes. Yes.
May they catch fire tonight.
Fire.
May they release our blessings.
Yes. Yes.
We declare that in September, in October, November and December, we are going to see the grace of God. We declare the power of God in our lives, the strength to give birth. What is required shall be provided by Jehovah the provider. Jehovah God, I thank you. I bless your name, oh God, for the miracles that are about to be testified.
Thank you, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
People of Instruments of Hope shall say that the month of September is a month of a difference.
Oh, my God. Yes.
May people give birth to jobs. May they give birth to businesses.
Hallelujah. Yes, Lord.
May they give birth to great projects.
Thank you, Jesus.
May they give birth to physical children.
Yes.
May they give birth to what is required of them.
My God. Hallelujah.
We speak to their spiritual wombs.
Thank you, Jehovah.
We declare and command them that at their point of giving birth, they shall not hold together in the mighty name of Jesus.
Yes. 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 Name of Jesus.
Jehovah, bless your people.
Yes.
Let them know that you are the God who blesses.
Yes.
Let them know that you do not just wait to see people in agony.
Yes.
You want to see people blessed.
Amen.
These people that have waited for so long, they have cried for so long.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
May you wipe their tears as they give birth in September.
Amen. Yes.
May you wipe away their tears.
Amen.
In the mighty name of Jesus, you are a faithful God.
Hallelujah. Thank you. Yes, Lord.
You are a merciful God.
Yes.
Jehovah, utukuke kwa kila unatenda, kila unatenda kwa maisha ya watu hawa.
Yes, Lord. Mm.
Every sick person listening to us tonight, tunatangaza uponyaji wake.
Yes. My God. I rebush.
May they receive their healing.
Amen.
Kuna mtu ako hapa Jehovah, they are feeling confused.
Jesus' name. Oh my God.
They do not know what to do.
My God. God.
They are feeling rebuked.
Oh my God.
They are feeling disgraced.
Yes, Lord.
Your time has come, and they are giving birth to what they carried for so long, to what they carried for so many years.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Jesus.
Jehovah God, be glorified as you do what only you can do, as you do mighty and great things.
Be glorified. Yes, Lord. Yes, Father.
Itajulikanaje wewe ni Mungu?
Yes,
Usipotenda na kuonyeshana nguvu zako, itadhihirikaje ya kwamba hawa wamekuabudu, hawa wamekupenda, hawajakuacha usipowatendea miujiza?
yes, Lord. Yes, yes. Baba wa mbinguni.
Jehova, jidhihirishe na maisha yetu, jionyeshe katika maisha yetu, wacha tukuone, wacha watu wengine wakuone ndani yetu, in the name of Jesus.
Yes, my Father. Yes, yes, yes. Name of
Father, we thank you and we give you praise. We thank you for who you are.
praise Lord. Father.
Tunakushukuru kwa yale unatenda. Thank you for this month. Mwezi huu Jehovah, we have a forum, a sexual awareness forum.
Yes, my God.
I pray that God, that day, 13th of September, shall be a day with a difference.
Yes, Lord. Yes.
As we speak to those children and teenagers, my God, utaingilia katikati.
Yes. Amen.
You're going to save their lives from every wickedness
Yes.
Yes, Lord.
And every evil.
Yes.
And even as your people support the forum, Jehovah, bless them.
Yes. Bless them, Lord.
Jehovah, let them give birth to what they are supposed to give birth.
Amen.
Jehovah, remember them, because you are a faithful and a merciful God.
Remember them, Lord. Yes. We give you praise.
We thank you and we give you praise.
Hallelujah.
We honor you for your word and your revelation.
Thank you, Jesus.
Mwezi huu tunauacha mikononi mwako.
Yes, my Father.
Bwana, timiza makusudi yako na maisha yetu.
Amen.
Dhihirisha nguvu na uwepo wako kwetu.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaweza tukaandika na kusema amen.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen. Hallelujah.
This is great, this is wonderful, na tunashukuru Mungu.
Thank you, Lord.
It's a month with a difference.
Yes.
This is not just like any other month. It is a month with a difference.
It's a difference.
And I pray that we are going to set ourselves ready.
Yes.
Tutajiweka tayari kupokea baraka za Mungu.
Amen.
Tutajiweka tayari. Position yourself right so that you're able to deliver that which you carried for so long, because our God is a faithful and a merciful God. Now allow me in that case to say ya kwamba we as instruments of hope, we have a